Isiyokosolewa kosolewa nayo vile vile haistawi, lakini kukosolewa kosolewa nalo ni jaribu, sivyo? Nafikiri Yesu pale Nazareti, kama jamii yake siku ile isingemtazama kwa dharau, una nini wewe? Wewe si mtoto wa seremala, una nini wewe? Wewe si kasichana kale Maria ndo mama yake wewe, una nini wewe? Akatoa maneno yake ya kuwaonya. Walimtoa benzi vizuri sana. Wewe ungekata tamaa na injili ingeishia siku ile ile. Lakini nataka kukuambia tendo lile lilikuwa na maana sana, kwamba injili ya Yesu au yeye wangempokea vizuri. Tuongee kwa perspectives za kibinadamu, kama siku ile wangempokea vizuri, injili ingegeuka kuwa ya kikabila. Angebaki pale pale Nazareti. Leo naenda kwa shangazi kupeleka injili, leo naenda kwa mama mdogo, unazunguka zunguka hapa hapa. Lakini lilipokuwa jaribu, lilipokuja lile jaribu la kumtoa benzi, kumparambasa nyumbani kwake, njoo huyu injili Kapernaum. Kesho napo nakumbuka, hapana, naelekea Yeriko. Haya, kule Kapernaum watu wakamshawisha baki baki tena. Siku ile injili iliponoga, so ngoja niende kwingine, kwa sababu ya hilo nilikuja. Yote yaliyomfuata Yesu yalikuwa ni majaribu, ni majaribu, ni majaribu, na aliyapa tafsiri nzuri, akabaki kuwa mwenye furaha. Hatupotezi njia. Toa tafsiri nzuri kwa majaribu yanayokukuta na ushughulike nayo, ubaki kuwa mwenye furaha. Tunakwenda pamoja? Haya, jitahidi kuwa mwenye furaha. Nimesema toa tafsiri nzuri kwa majaribu yanayokukuta, shughulika nayo yakupe furaha, uweze kuwa mjumbe wa furaha. La tatu, ukifanya kazi vibaya siku zote, whenever you do your job not in good way, ukifanya kazi vibaya siku zote utakuwa na huzuni. Utendaji kazi mbaya ni matokeo ya huzuni endelevu kwa kila mwanadamu. Sasa kama wewe ni mlezi, wote unaowalea, kama wewe ni mwalimu, kila wakati unatoa zero tu. Wewe ni mtangazaji, ukishika maiki tu umetukana public scandal. Wewe ni mtayarishaji habari, tukipima lugha tu ina kasoro, automatically you won't be happy, kwa sababu public response, mwitikio wa jamii, lakini hata mwitikio wa wale wanaokusupervise wakiangalia, wewe kila wakati unaona nyuso zinazofanya kwa kazi yako, utakuwa na furaha? Na hapa tuna neno, fanya kazi vizuri ili uwe na furaha. Nikiwa mdogo walikuwa wanatutuma tupike. Tulizaliwa watoto wa kiume watatu mwishoni. Wakati dada zetu wote wako boarding, sisi watatu tuko pale, tukawa tunafundishwa tupike. Maana msipopika, mama yuko mashambani, baba kazini, mchana mtakosa kula. Sasa na kaka yangu anayefuata, hawa wawili hawa walizoeshwa kufanya fanya kazi na mama jikoni, wanapika pika. Mimi mzuanda, kwa hiyo sikuwa na accessibility ya jiko sana, kwa sababu kina kaka watapika nini. Sasa siku moja nikasema ngoja nijiandae na mimi nitayarishe kitu kizuri, kina kaka wale wafurahi, na siku zote wananisimanga. Nikatayarisha supu yangu nzuri, viungo vyangu navijua mwenyewe. Leo ile supu hata mbwa alikataa kula. Manake hata mbwa naye aliangalia. Kaka zangu nao vile vile. You know what are the response? Kweli niliumia moyo, nilihuzunika, nilikosa furaha. Lakini hata kama liliniuma, niliendelea kujaribu jaribu, na wakukosoa waliendelea kuwepo. Kaka yangu ninayemfuata alikuwa na maelekeo mazuri sana, hapendi nikose furaha.
Ndiye aliyenifuata, sikiliza. Ulifanyeje? Sasa kesho fanya hivi, fanya hivi. Yule mkubwa yule ni balaa. Yeye haongei kidogo kidogo, ni vikwenzi tu. Kwa huyu mdogo ninayemfuata huyu kaka wakati ndo kanisaidia, haya fanya hivi, fanya hivi. Sema sasa nageuza mwelekeo, siku nyingine nitapika viazi tule wote na baba. Pika viazi vile. Vikawa balaa tena. Vimetokea vibichi. Nikawa sina furaha. Tulitumia siku moja kwenye mabua, kaka ninayemfuata anapika na mimi napika vidogo vidogo kwa utani, mpaka siku niliporudi eneo zuri. Pika pika, vikaiva, peleka mezani, tukala pamoja na baba. Vilivyoiva vizuri. Baba, hivi ndio nilivyokuwa nakuona unapika. Baba, nimepika mimi. Ah, safi. Vizuri. Haya, mkanunue na orange squash. Kaenda kununua orange squash. Hizi soda za juzi juzi nyingi. Ilikuwa orange squash. Kiwanda kilikuwa kimoja tu Tanzania, kusindika matunda. Yeyusha kwa maji. The whole family is happy. Mimi mwenyewe nina furaha. Kwa nini? Nimetenda kwa weledi. Najua ili uweze kuwa na furaha wewe mwenyewe, tenda kwa weledi. Tutalirudia hili baadaye kipindi cha pili. Sasa hivi inatosha kuongea hivi tu. Kwa nini nilikuwa na furaha? Kwa sababu nilitenda vizuri, ikawa kizuri. Na hii iliendelea hata nilipofika shirikani. Kaambia kipindi cha likizo kuna wakati wa kila mtu kujifunza anachokitaka. Mimi nilichagua nikajifunze mapishi. Wengine wanachagua wakati wa likizo waende wakajifunze welding wapi? Mimi jikoni tu. Huyo nikaenda jikoni. Nikaongeza ujuzi. Ulijua habari ya supu yangu iliyokataliwa. Leo mimi nikikutengenezea supu, haki ya mama, utanenepa tu. Kwa sababu najua na hamna anayeweza kutoa asilokuwa nalo. Mimi napika vizuri, mambo yanaenda vizuri, utanenepa. Si unaniona nilivyo? Kwa hiyo nataka kusema rejesha furaha yako kwa wewe kutenda kwa weledi kila kitu unachokifanya. Sisi tunaopokea kazi za Radio Maria kwa kusikiliza what we receive in our ears, tunachokipokea masikioni mwetu ni ile final product tu. Kama ni habari imehaririwa, imefuatiwa, imechunguzwa, the way ulivyokaa pale kuongea, umetayarisha pepa yako nini, haya yote ni utendaji. Fanya kwa weledi, fanya vizuri. Inapotangazika vizuri, automatically feedback utakapoipata utakuwa na furaha. Na tena hata kabla ya feedback kuna kitu kinaitwa job satisfaction. Ha? Ridhiko la moyo kutokana na kizuri nilichotenda. Kama hili utakuwa nalo kila siku, hakika utajijengea furaha na siku zote utapeleka furaha. Kama unatenda vibaya, unaanza kuhuzunika hapa hapa ndani, automatically huna furaha. Sasa sawa, hata tukikupa alichoandaa mwingine kanacho hapa, moyo umeshatibuka, utajikuta umelopoka lopoka, sababu ndani mle huna furaha. You will not communicate joy hata kama unasoma aloandika mwingine. Hilo ni maana sana. Kwa hiyo fanya kazi yako vizuri, andaa vizuri, mpango kazi mzuri. Na ndio maana tukiangalia kama tutakavyoona baadaye, kazi ya Mungu ilitangulia kumridhisha Mungu mwenyewe, na ndiyo maana akaiona furaha ya mapumziko. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 nasema, Mungu akaona vyote alivyovifanya, na tazama ni vyema sana. Siku ya saba akastarehe. Joy. Joy is the product of doing well. Furaha Ni matokeo ya kutenda vizuri pamoja na mengine. Jijengee utu wenye furaha, uweze kuipeleka furaha kwa wengine. Ndilo tunalosisitiza hapa. Sisi si wadau wa majonzi, watu wanayo mengi. Wanamtaka Mama Bikira Maria na wadau wake watakaorejesha furaha katika mioyo ya wale watu. Ndio maana tunasema tujiunde sisi kuwa watu wenye furaha. Jambo moja niliwaambia watu mahali fulani kwamba unajua hata unavyovaa ina mchango mkubwa wa kukupa wewe furaha au huzuni. Ni msemo wa kale sana wa Kilatini, unatafsiriwa kwa Kiingereza kwa maneno haya: dress well and properly to be happy. Vaa vizuri na inavyofaa ili uwe na furaha. Hoja hiyo aliponiletea mdhalilishaji moja, nikamcheka nikamwambia, mzee wewe mwongo. Subiri dakika mbili tu, subiri dakika mbili tu, wala usitoke. Sasa nataka kunifanya nini? Sasa mmesikia? Nitawapa mtihani dakika hii. Dennis njoo mbele, nikasogea mbele. Akaingia huko, akachukua gunia kubwa. Akalichana mbele kule katikati mahali pa kupitisha kichwa tu hivi. Akalichana na pembeni na huko. Akanivalisha pale. Sema njoo njoo usikimbie. Nikavalishwa nikasimama vile. Nikachukia. Sema mbona mnanifanya kituko? Subiri. Haya. Kasema je, amependeza? Sema hajapendeza. Nimemvalisha vizuri? Umemvalisha vibaya. Haya, mtazameni usoni. Ana furaha? Sema hana furaha. Eti Dennis, na wewe mwenyewe una furaha? Nikasema kweli sina furaha, mtanifanyaje kituko mimi nanivalika kitu kibaya? Sema ni wewe dakika chache uliyepinga ukweli huu tuliposema uvaaji wako una mchango wa kukufanya kuwa na furaha au kuwa na huzuni. Madhali sisi majiundo yetu ni kujiunda ili tuwe watu wenye furaha. Nasema vaeni vizuri ili muwe na furaha. Dress well to be happy. Jitahidi kuvaa vizuri eh? Huyu Mama Bikira Maria pale kavalika vizuri eh? Hili ni vazi lake alivyotoka mbinguni live pale alipomkuta Benedetta kule Rudi. Alitoka vizuri. Mkanda wake wa rangi ya blue, sio wa Father Maendeleo, mweusi ti. Na vazi lake lina nyota miguuni, mawaridi miguuni. Huyu ndio Bikira Maria. Wana Radio Maria, tuvae vizuri, dress properly. Na hili ni jambo la maana sana. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 8 anatoa maneno haya: mavazi yako yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marham. Meupe ni ishara ya kuwa safi. Hiyo ndiyo maana yenyewe. Mweupe kama theluji, msafi. Kwa hiyo be smart and clean katika mavazi yako, vaa safi, sema mhubiri. Alipingani na hilo. Bwana wetu Yesu Kristo alivaa safi, mjumbe wa amani, kanzu yake wakaipigia kula. Yaani hata maaskari walitamani. Kuvaa vibaya sio sifa, unatunyima furaha sisi wenyewe. Dress properly. Na Mungu anasema mavazi yako yawe masafi. Maana yake vile nitakavyo Tambua kwamba ninatazamwa na kuonekana. Ina mchango mkubwa wa kuathiri moyo wangu katika furaha au katika huzuni. Let me try to think kwamba na move hapa, najua watu wote wanaonitazama wanaona nimevaa, moyo wangu unatibuka tu. Hiyo kwa wanaofanya kazi katika television ni ya maana sana, lakini sisi tunaongea juu ya huku kujisikia kwamba sina furaha kunavyo shape huduma yangu ya kupeleka neno. Moyo wangu uwe na furaha. So dress well to be happy. Mwambie mwenzako unahuzunika huzunika kwa sababu unajivalisha vibaya. Sasa wewe tu soksi twa juzi huja kufua. Utakapovaa miguuni tutawasha, utajisikia vibaya. Haya, na unaona tusiongee sana. Vingi Dar es Salaam jamani kuna joto. Vingi vilivyo katika hali sio njema vitatutayarishia mazingira ya kujisikia vibaya. T-shirt ya jana ulisahau kuiacha, umechukua hiyo hiyo. Unapotoka unajisikia kuwashawasha kama sikuoga vile nini, sijui nini, labda kasidiria haka. Nimechukua ile ile ile. Vaa vizuri, kwa sababu mapato ya si tu kuonekana vibaya, lakini kuvitundika vilivyo vibaya ndani yanaleta muwashawasha wa mauzi unaotibua moyo kuwa na furaha. Na mimi ni mdau wa kupeleka furaha. Hebu nijiundie haya mambo vizuri. Dress well to feel happy. Hilo ni la maana sana. Miaka kabla Yesu hajazaliwa, mhubiri alisema mavazi yako yawe safi. Kuweni watu wenye furaha. Ukiugua malaria utakosa furaha. Na sisi tunataka katika utume wako, kabla hujatulia pale kwenye maiki au kwenye maandalizi yako au kwenye gari unaendesha, moyo wako uwe na furaha. Jijengee mazingira yenye afya. Sasa kwa nini hutaki kuteremsha neti? Uking'atwa malaria hapa, Mungu akakutia malaria, utakuwa na furaha wewe? Utatupelekea furaha kwa watu wewe? Maradhi huondoa furaha. Jijengee afya njema. Kwa sababu hilo tutaliongea vizuri hapo baadaye. Sasa hivi wanasema Watanzania tunaongoza kwa maradhi mengi ambayo chimbuko lake ni tabia. Ulaji mbaya, mapumziko yanayozidi, kukaa sana, kutokuwa na mazoezi. Magonjwa ambayo zamani yalitazama kwamba yanawahusu watu wenye akili, leo watu wenye utajiri, leo yanawahusu watu wa kada mbalimbali. Masukari yako kote kote, watu wanakunywa mpaka ya kupitiliza. Mahali fulani nimewakuta watu asubuhi hii wanakuja kufanya kazi ya ujenzi, wanasaidia ujenzi. Mkuta mmoja akakaa chini na mwingine. Kwa hiyo wale wawili wamenunua vipaketi vya karanga. Mmoja yuko pale akachukua machipsi fulani, machipsi kavu sijui ya jana yako pale. Huyu mmoja huyu kachukua kale ka Azam drink anakunywa. Na huyu mwingine huyu energy drink. Energy drink zina excessive sugar and caffeine. Haya anayapakia, haya anakula, akaingia akafanya kazi. Soda sio issue leo. Ma energy drink ni mengi. Ulaji huo. Atakula, atakula. Na anapotoka basi atapanda daladala atarudi. Sasa visukari vipo, ma BP yapo, BP, blood pressure, sio pressure is blood, eh? Blood pressure yapo, yanatukuta. Na wamkuta mtoto mdogo naye ana BP, ana kisukari.
Sasa homa hizi kama tunazo, hatutakuwa na furaha. Homa haileti furaha katika moyo wa mtu. Na sisi kama wadau wa kupeleka furaha kupitia chombo hiki, tutajikuta tumeingia ofisini na malazi ya malazi nyemelezi na mioyo ambayo tayari imetibuka. Katu ugonjwa hauleti furaha kwa mtu. Kwa hiyo tujijengee mazingira mazuri ya afya ili furaha yetu iwe guaranteed na sisi tuwe wadau wa kupeleka furaha kwa watu wengine. Kufanya mazoezi. Hivi hapa kuna kawanja kana netiball kapo, eh? Alafu Baba Maendeleo, unajua katika watu tunaosemwa tufanye mazoezi ni sisi. Umeona eh? Wewe unaendaenda mwenzangu pale Libamani pale. Ilikuwa ni research, akasema mapadre, wabunge, masista, mlengo huu ni matatizo. Mazoezi hawana. Wakurugenzi, hata Radio Maria wote they are victims. Lakini Baba Maendeleo, wewe unafanya mazoezi, yeye anajitahidi sana. Na mimi najitahidi. Tufanye mazoezi ili tufukuze mbali aina za maradhi ya ovyo ovyo. Wanasema a sick body does not create a joyful mind. Mwili mgonjwa hautaleta mtima ulio katika furaha. Na sisi tu unajua tunapokula kula vibaya, tunapokosa kufanya mazoezi, tunamuuzi Mama Maria, tunamkasirika. Mwanangu, wewe ni potential, wewe ni asset kwa ajili ya kupeleka furaha kwa watu. Kwa nini unajiachia achia? Kia mama, lazima nianze mazoezi. Sasa ulaji wako, angalia usipeleke katika hali ya kupoteza afya ukawa mgonjwa wewe. Behavior zako kama sana. Jambo lingine la kuliangalia pamoja na kuongea umakini katika ulaji, umakini katika unywaji, umakini katika kulinda afya zetu katika kila namna, teremsha neti, all that. Hatusiti kusema kitu kingine cha kukuletea furaha. Toba, njaa haikupi furaha. I'm telling you. Kwa hiyo ulaji na unywaji wako ukupe furaha. Sio unakula vitu vibaya tu. Unajikuta mtu umenuna nuna tu mpaka unaikaribia maiki, huna furaha, huna amani. Kwa nini? Kwa sababu umekula ambavyo havikuiva. Una matatizo gani? Magengeni sijui wapi. Ulaji wako uwe mzuri. Msanii mmoja aliokota mahindi ovyo ovyo tu yanachomwa pale nini, kajiokotea. Nilikuwa na njaa, kesho kipindupindu. Hiyo ni nini? Mhubiri sura ya 9 mstari wa 7 tunakutana na maneno haya mazuri. Wewe enenda ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo wako kwa moyo mchangamfu, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Siogope kula vizuri. Kuna utofauti wa kula vibaya na kula vizuri. Mimi nasema kula vizuri. Si ukajipeleka katika njaa, wakati uwezo wa kuyatayarisha mazuri ukayapika na kuyaandaa vizuri yakanoga ukala. Maisha yenyewe mafupi haya, kadivai kako unajinyima, una matatizo gani? Ulevi ndio uliokatazwa. Kula vizuri, kunywa vizuri kwa kiasi, kwa moyo mchangamfu, utoke na furaha, uingie na furaha. Tunakwenda pamoja. Naamini wengine watakuja katika mahala pa kazi, mioyo ya majonzi, huzuni. Kwa nini? Sijala. Una matatizo gani? Na Mungu kazi yako ameshaitazama na ameikubali. Ubahili, sijisikii tu kula. Kuna watu wengine hata ukiwapa zawadi, ukamwambia ndugu, hebu chukua hii ukale tu maisha, anaiweka. Ni nataka ninunue kamfuko ka sementi. Wewe angalia, kula maisha.
Kwa kuchangamka moyo, kwa kuwa Mungu amekwisha zikubali kazi zako. Manake nini? Part of your gain, be little or big. Furahia maisha. Hujawatoa watoto hata siku moja kwenda kunywa juisi. Wanakuambia sasa mama, hivi hata hatununui maembe tukande juisi. Kwani Krismasi leo? Umeona? Sio hivyo. Furahi na watoto, kula, ulaji wako, unywaji wako ukupe furaha. Hilo ni jambo la maana sana. Litajenga moyo wa furaha na kukufanya wewe kuwa mdau mzuri wa kupeleka furaha kwa wengine. Tuongee jambo la maana sana linaloleta furaha, japo wengi tunachelewa kulitambua. Jijengee, jitengee muda wa ukimya na tafakari. Jipatie utulivu na Mungu na umsikilize Mungu. Jitengee muda wa utulivu na tafakari. Jipatie muda wa kumsikiliza Mungu. Rejesha furaha yako moyoni. Let me speak in a very practical terms. Tuongee katika uhalisia. Eti ulipokaa una furaha leo? Una furaha leo?
Ndio.
Siku hiyo ilitengwa, ilipangwa. Ninaongea ongea mimi, lakini unavyoniona naokota nukuu za Mungu katika neno lake. Unasikiliza neno la Mungu, unamsikiliza Mungu. Unajisikia upande mmoja wa maisha yako uliolala unaamshwa. Usitoe jibu. Lakini nataka nikwambie hivi, dunia ya leo ina kelele sana na watu hawana utulivu. Na matokeo yake amani na furaha moyoni zinapotea. Uwe na desturi ya kutenga wasaa wako. Leo huu ni wasaa wa wote, lakini jijengee wasaa wako wa utulivu angalau katika siku hata saa moja. Mlio karibu na makanisa, asante. Aghalabu huwezi, take time. Funga simu yako, acha mawasiliano na watu, tulia wewe mwenyewe. Maana yake jipate wewe mwenyewe na fikra zako, ingia katika moyo wako, na katika unyamavu huo unajikuta ana kwa ana na Mungu wako. Maisha yako yanakaa mbele yako, malengo yako yanakujia, unakuwa na tathmini, moyo unaondolewa fujo, furaha inarudi moyoni, majonzi yanasahaulika na shauku mpya inazaliwa, kwa sababu huja ifeed akili na moyo mambo mengi tena. Kwenye simu tunafidi madudu, na sasa asubuhi mtu ataamka yuko na simu, kusali hamna, ataangalia hiki, ataangalia hiki, atatoka. Mind inakuwa feeded, akili inajazwa na madudu mengi. Kwenye televisheni nako, sisemi haya ni mabaya, lakini nasema jibakizie muda wa wewe kujipata wewe na nafsi yako, moyo na akili yako, ana kwa ana na Mungu wako. Haya yanafanyika katika mazingira na vipindi vya unyamavu, tuwe navyo, na hasa sisi tulio wadau wa kupeleka furaha ya Injili kwa watu. Set a time of silence. Na unaona ni mwenendo mzuri tunaopata kwa Yesu. Hata mazoea haya yalikuwa ni mazoea ya Yesu, pamoja na kuwa na kundi lake, pamoja na kuwa na utume wake, pamoja na kuwa na mahali pa kazi, alikuwa na mazoea ya kujikuta yeye.